Yo, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Soudybrownonline, karibu sana kwenye exclusive interview. Lakini tukiwa hapa HQ ya Clouds TV pamoja na Clouds FM, leo kuna uzinduzi wa mapinduzi ndani ya miaka 4 ya Clouds TV bila kuwepo kuna DSTV. Tuko na Nuh hapa, yeye kama mwanafamilia ya Clouds FM. Unaionaje kurudi kwenye DSTV Clouds?
Mimi naona ni jambo zuri, ni jambo zuri, jambo kubwa na jambo la kufurahia kufanya sherehe kama hivi. Yeah man. Kwa hiyo sio jambo dogo kiukweli. Yeah, ni maendeleo hayo, ni moja ya maendeleo na vitu ambavyo kweli kila mtu ambaye anafanya jambo kwa ajili ya kufika sehemu fulani anakopo anategemea vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kusherehekea na kumshukuru Mungu pia.
Shukuru Mungu. Wewe ni mmoja kati ya mwanafamilia wa Clouds, unaifahamu Clouds vizuri. Ukiambiwa upewe dakika au sekunde 30 za kuizungumzia Clouds, utaizungumziaje?
Kwanza kabisa nakumbuka wakati mimi naanza kabisa mziki, interview yangu ya kwanza kabisa hadi kanifanya niwe NUH MZIWANDA ilikuwa hapa hapa mjengoni XXL. Umeelewa? Sababu ilikuwa pia it's hard msanii ukipata interview XXL ujue you the best, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ndio njia yangu mimi kubwa ya kuweza Watanzania kunielewa na kunijua, umeelewa? Kwa hiyo ni familia ambayo mimi imenilea, umeelewa? Tumefanya shows nyingi Fiesta, ambazo shows zilikuwa zinatuonesha kwa mashabiki zetu kwa sisi tunajua kitu gani ambacho tunakifanya. Tunakutana na mashabiki zetu ambapo tulikuwa hatutegemei kama tunaweza tukakutana nao. Tofauti na sasa hivi labda unaweza ukajiongeza, lakini ilikuwa kuna ule umama, mama ndio ilikopo hii, umeelewa? Imetufungulia vitu vingi sana ambavyo hadi sasa hivi mimi labda ninaweza nikasema nimekuwa NUH MZIWANDA. Yeah man. Yeah.
Jana kuna interview ambayo ilisambaa sana mpaka leo ya asubuhi mpaka jioni usiku wa leo. Mme wa Shilole akitoa maneno fulani hivi akisema kwamba wanaume wengi ambao wameachana na Shilole ambaye ni mke wake sasa hivi wote wameonekana kama hawana akili vizuri hivi. Uliona interview?
Hiyo kimpango wake sasa, yeye kama kaona watu hawana akili baridi. Sababu mtu akikuona kama huna akili na mwenyewe nakuona huna akili. Sijui kaona nielewa. Kansomaje kama mimi sina akili? Yeah. Kwa hiyo kama kaenda huko it's cool. Yeye ndo kaona hivyo. Kwa hiyo na mwenyewe nitaona hivyo hivyo.
Nuh amekuwa mtu wa kila siku kulia kwenye mahusiano, kila siku analia na mahusiano. Lini ataacha kulia kwenye mahusiano Nuh?
Kulia kwenye mahusiano kila mtu ana moyo wake, unajua wengine wana mioyo ya chuma, wengine mioyo yao milaini, umeelewa? Kwa hiyo kuna mtu mwingine kuhendo kitu hawezi, umeelewa? Kuna mwingine anaweza akaendo kitu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo si binadamu tuko tofauti, ndio maana hata siku zetu sisi za kuzaliwa pia nazo ziko tofauti tofauti, umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana ile ya kwake ambayo Mungu kamjalia. Yeah, kwa hiyo huwezi ukaforce kuwa kila, yani kuwa binadamu wote tuwe sawa, kuwa kila binadamu awe ateseki kwenye mapenzi, haiwezekani. Mapenzi ni kitu ambacho kipo kinatesa kila mtu, kila rika, umeelewa? Vijana, wazee, watoto wana date, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo huwezi ukasema kuwa yani ni big deal, so big deal, ni kitu ambacho kipo. Yeah.
Nuh, umewekewa vitu viwili uchague kati ya mapenzi na pesa, utachagua nini? Chagua kitu kimoja hapo kati ya hivyo viwili.
Inategemea mapenzi ya vipi nichague. Yeah.
Yaani uchague kimoja kati ya mapenzi na pesa.
Kiukweli nitachagua mkwanja mzee.
Chagua mkwanja.
Yeah, nitachagua mkwanja.
Lakini juzi nimepiga story na wewe ukaniambia mapenzi yanakutesa sana. Yaani wewe kwenye maisha yako kinachokusumbua na kinachokutesa ni mapenzi.
Yeah, ni mapenzi, lakini kama mtoto wa kiume siwezi kusema nachagua mapenzi wakati na family, umeelewa, na watu ambao wananitegemea. Sasa mapenzi ni hapo, ndio maana nikakuuliza mapenzi ya namna gani ambayo mimi inabidi niyachague. Sababu kuna videm tu tunakutana navyo nayo ni mapenzi. Umeelewa? Lakini kuna ile real love, kuna watu wanavumiliana kwenye mapenzi hata kama huna kitu. Kama nitampata wa hivyo sitochagua I mean mkwanja au umeelewa, nitachagua kuwa na mwanamke wangu ambaye ananivumilia, sababu pesa zinatafutwa. Kwa hiyo hapo hilo swali lako lina sehemu mbili ambazo nimeshindwa. Yeah.
Hivi Nuh, wewe kwenye maisha yako ni mtu aina gani ambao hauwezi kuwa karibu naye kabisa? Yaani kwenye maisha yako watu ambao hauwezi kuwa karibu nao kabisa na wala hutaki wawe kwenye cycle ya mzunguko wako wa maisha kila siku.
Mtu ambaye akujui alafu anakuongelea. Yani mtu ambaye anakujudge, umeelewa? Labda akiona umefanikiwa anakujudge, akiona hivi anakujudge. Ujue si tusipende kujajiana, kila binadamu ana vitu vyake ambavyo anavifanya. Kwa hiyo wewe usimjaji mtu. How come unamjaji mtu? Mimi mtu ambaye ananijaji I don't like.
I don't like.
Yeah, mi sipendi kiukweli. Mi napenda mtu ambaye yuko, yani usinijaji, nijue kwanza, utajua kweli da huyu jamaa namjua, then ni judge.
Pendi kabisa.
Lakini utaona mtu anakuona tu juu juu, lakini yeye anakuzungumzia anavyojua yeye. Yeah man.
Bwana umetisha sana mzee wangu.
Salute mwana.
Wacha endelee kuburudika na hii miaka 4 ya kutokuwepo kwa Clouds ndani ya DStv imerudi na tunaendelea kusherehekea hapa jioni ya leo.
Yeah man, salute.